Ehe, nimemkutana leo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unanikumbuka?
Eh, nakukumbuka.
Basi sawa, kama unanikumbuka ni vizuri, ni vyema sana. Unakumbuka siku ile kidogo nilikukorofisha, unajua pale sokoni sokoni, unajua tena nikuvunjia heshima, lakini nisamee tu, ni mambo ya kupita. Kwa hiyo nikasema leo kama bahati nzuri nimekutana, lazima nifanye na wewe na nilima mahojiano kidogo, maswali mawili matatu nikuhoji. Vipi sasa, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Oh, watoto wanne, labda jinsia gani?
Na watoto wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume.
Eh, Mungu wangu, wawili wa kike, wawili wa kiume. Sasa hapo uliwapanga pangaje? Maana mi najua kabisa wawili kama ni wa kiume, wawili ni wa kike. Ulijuaje kama utawazaa hivyo hivyo, yani watapangana hivyo?
Sasa mbona swali lako lenyewe kama vile limepinda pinda?
Hujalielewa? Labda niseme hivi, yani kama ulizaa wawili wa kike na wawili tena wa kiume, yani uliwapanga pangaje? Yani vipi? Yani uliwazaazaaje?
Sasa we binti, mimi naona sasa kama hauna maswali ambayo yamenyooka yanaeleweka, usio unanisimamisha. Naona kama unanipotezea muda.
Na sikupotezee muda, ni mambo tu ya kuongea.
Sasa unaponiambia niliwapanga pangaje, kwa sababu mimi najua anayepanga huwa ni Mungu.
Hamna ya sasa, hapo ndo tunakwazana. Uwezi ukaniambia kwamba anayepanga ni Mungu. Kwa sababu gani? Wewe umeanza eti na wa kike na wa kiume tena wawili wawili, kwa nini kuchanganya changanya mbegu?
Binti, hebu mimi naomba kama vile naona kama unanipotezea muda, naomba uniache niende.
Mama,
Maswali yako sijaelewa kabisa. Mambo ya uzazi anayepanga huwa ni Mwenyezi Mungu. Sisi wanawake huwa tunapokea tu Mungu anachokupa. Sasa ukiniambia niliwapanga pangaje? Haya, naweza labda nikakujibu hivi. Haya, niliwapanga hivi: wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kiume, wa nne wa kike tena.
Hapo unanidanganya. Lazima labda ulizaa hivi, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kiume, wa nne wa kiume. Sasa mimi hapo ndio unaponichanganya. Wewe unawazaazaje? Yaani wote wanakuwaje wa kike, wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne tena wa kiume?
Naomba uniache bwana. Hayo maswali labda umuulize Mungu mwenyewe, maana sikuelewi.
Basi
Naomba uniache.
Swali ni moja hilo hilo mama, nataka ulijibu. Yaani ukilijibu hilo swali moja tu, najua utakuwa umejibu maswali yangu yote. Najua ninachanganya akili, yaani kiukweli mimi mwenyewe hapa niko nachanganyikiwa, lakini kiufupi ni kwamba hilo swali ukilijibu sitakufuatilia tena kwenye maisha yangu.
Wewe usinichanganye mimi.
Mama, ni swali moja tu.
Samahani sana.
Sasa kwa ndo una panic hivyo haraka haraka wakati swali
Binti, tafadhali naomba uniache, niache kabisa.
Mimi sijakushika mama, mimi sijakushika au nikushike kabisa ndo. Haya basi, haya basi, haya yameisha.
Wewe wewe, tafadhali
Sasa mama, lakini si tunaendelea pale pale tulipoishia jamani.
Hivi watu wa kuwahoji waga ni mimi tu, hamnaga hata watu wengine wanaweza
Sasa si bahati nzuri, yani Mungu ndo kaamua tukutane hapa.
Bwana, sitaki, sitaki, toka hapa.
Haya,
Si
subiri kwanza. Wewe mama, kwa nini unaondoka hivyo? Wewe mama, sikia kitu kimoja mama, lakini mbona kuwa mbishi hivyo? Lakini mama,
Hivi mbona ni king'ang'anizi wewe mtangazaji? Yaani dunia nzima kunihoji ni mimi tu basi.
Na una kipaji kizuri sana, yaani ni kama Mungu amekubariki sana, unaleta njema eti. Haya sasa, sio umebarikiwa wewe mwenyewe, lakini kiufupi ni kwamba ni kama bahati tu tumekutana. Jibu swali langu moja tu mama, sio gumu hilo swali.
Mimi swali lako silielewi binti, swali lako silielewi.
Nimekwambia hivi, wewe umesema kwamba una watoto wawili wa kike na wawili tena wa kiume. Sasa mimi nimekuuliza uliwapanga pangaje?
Bwana, toka toka toka. I see. Kwa king'ang'anizi huyu. Dawa yake ipo.
Sasa huyu mama jinsi anavyonisumbua hivi, siwezi kuendelea naye. Mtazamaji, kumradhi, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutakuwa tuna taarifa kiundani zaidi. Asante na uwe na siku njema.